Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, unajua umefikia wapi? Ngoja kwanza. Leo nataka nikakuonyeshe, si tena huko maporini, si wapi. Leo ni katika jiji la Dar es Salaam, ukaone ujenzi wa daraja umefikia wapi, lakini si hivyo tu, na kituo cha abiria kimefikia wapi, na si hivyo tu, madaraja ya kebo, yani madaraja kama ya Ulaya yatakayojengwa maeneo ya pale Nkrumah pale, yatakuwa vipi na katika ubora gani na kiwango gani? Katika kuhakikisha kwamba hakuna foleni katika jiji la Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba kiwango cha ajali kinapungua katika jiji la Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba usafiri wa treni za umeme unakuwa wa kasi kama ulivyotarajiwa, basi kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki iliyoshika tenda na inayotekeleza mradi huu wa SGR Tanzania kwa ajili ya reli la kisasa itakayobeba treni za umeme ikaamua kwamba lijengwe daraja katika maeneo ambayo yanaonekana yana msongamano mkubwa wa vyombo vya usafiri. Hapo kutoka katika kituo kikuu cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station pale maeneo ya Station Posta Dar es Salaam, ikajengwa daraja za juu kwa juu kuelekea eneo la Ilala Shauri Moyo. Daraja lina urefu wa kilomita 2.5 likiwa na jumla ya nguzo 102. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa haraka. Treni zitakuwa zikipita juu ya daraja hilo, na kwa hivyo abiria watakuwa wakipanda katika jengo la abiria, yaani katika kituo cha abiria, ndio waweze kuingia katika treni hizo ambazo zitakuwa juu ya daraja. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kituo cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station kitakuwa na ghorofa tatu na treni zitakuwa zikiwa juu ya daraja, na kwa hivyo zitakuwa abiria wanatoka kwenye daraja ndipo wanaingia katika treni hizo. Na tunaenda kuona mambo konki, kwa maana kutakuwa na escalator zinazowapandisha watu, lift, lakini na ngazi za kawaida zitakuwepo. Kwa hivyo mtu anaweza akasimama tu ngazi ikampandisha, au akasimama escalator ikampandisha, au akaamua kufanya zoezi kwa kupanda mwenyewe kwa vile anavyotaka mwenyewe. Tutaona teknolojia kali kabisa zitakazokuwa zikitumika katika ujenzi wa daraja hili. Sasa hapa na kupeleka moja kwa moja tunajiunga na mtangazaji wa TRC Reli TV Bwana Beni Mwanantala.
Mimi ni Beni Mwanantala, mwenzangu ni Aziza kama ambavyo unamshuhudia, na tunaye hivi sasa mhandisi Chananja. Engineer, kwanza habari za siku ya leo?
Mambo sio mabaya, karibuni.
Asante sana.
Ndio.
Naona mambo yamezidi kunoga.
Mambo ni moto, mambo yamepamba moto sana.
Tulianza na msingi, Leo tuko floor ya pili na tunakwenda floor ya mwisho sasa.
Ndio. Ya tatu.
Ya tatu ambayo ni ya mwisho sasa.
Ya mwisho ndio.
Tuambie kazi zinakwendaje engineer?
Kazi tunamshukuru Mungu, kazi zinakwenda vizuri. Ndio. Kazi mambo ni mazuri na kazi inaenda vizuri, hatuna ajali yoyote na kazi inakwenda kwa kasi. Ndio.
Kuna mabadiliko tumeanza kuyaona, kama vile kuna sehemu wanafanya partition, nimeona kama vile wanajenga vyumba nini. Ni vitu gani vile, tuambie kitaalam kabisa engineer?
Zile partition zinafanyika kwa ajili ya kugawa, ya kutenga vyumba kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Kutakuwa na maduka mle, kutakuwa na ofisi, kutakuwa na restaurants. Ndio kazi ambayo inaendelea kwa sasa. Ndio logic behind kufanya partition walls zile.
Aziza, kuna lolote pakapo alipoanzia engineer?
Labda Beni kidogo mhandisi atuelezee ni asilimia ngapi ya ujenzi wa stesheni pamoja na madaraja?
Naam, swali jadidi kweli kweli engineer.
Kwa sasa kwa ujenzi wa stesheni, kazi nyingi za structure works au frameworks ambayo ina involve foundation, columns, beams na slab zipo ukingoni. Ndani ya wiki mbili zitakuwa zote zimeshakamilika. Kazi ambayo itabakia ni kazi ya kufanya partition walls na finishing tu, lakini kazi kubwa hadi kufikia sasa zishafanyika. Kwa upande wa daraja tuko asilimia 83 ambapo kazi za chini zote zishakamilika, nguzo zote 102 zishakamilika. Kazi kubwa inayoendelea ni ujenzi wa deck slab ambao ndo kazi ya mwisho kabisa, ambapo baada ya hapo tutaweka kokoto na baada ya hapo tutaweka mataruma yetu na reli yetu itakuwa tayari. Kwa hiyo tupo ukingoni mwa kazi zetu zote hizi.
Kwa hiyo nguzo zote zimeisha. Labda nguzo ambazo na zote zimewekewa kikofia, kwa maana ile wanaita ile cap ile.
Cap. Kwa nguzo ambazo hazijawekewa kepu hadi sasa tuna nguzo 8 tu ambazo ndani ya wiki mbili au wiki tatu zote zitakuwa zishakamilika.
Kwa hiyo kazi inakwenda vizuri kwa kweli.
Injinia, kwa ufupi sana, hebu tuoneshe kwamba sasa abiria watakuwa wanapandaje hapa, pengine kutakuwa kuna aina gani ya vipandio, niseme hivyo?
Kutakuwa na aina tatu ya vipandio, ambapo kipandio cha kwanza itakuwa ni kipandio cha ngazi. Wale wenzangu na mimi ambao tunapenda mazoezi, utapanda kwa kutumia ngazi. Kipandio cha pili ni kipandio cha lifti. Kutakuwa na lifti mbili pale, abiria watapanda kwa kutumia lifti. Kipandio cha tatu kutakuwa na oscillator. Kwa wale ambao ni watembeleaji wa shopping malls, nadhani tunazijua zile oscillator. Unakanyaga pale na kupandisha juu kama Ulaya vile.
Kama Ulaya.
Kama Ulaya, Tanzania yetu itakuwa kama Ulaya.
Engineer, Aziza unasema mingi?
Naam, naam.
Nasema yani engineer anataka kutuambia ni hatunyongi miguu, yani sisi tunasimama tu.
Au nyongi miguu.
Yaani unakuwa umesimama, mashine inakupeleka juu.
Umesimama. Ndio, ndio.
Unakuja mpaka floor ya pili hapa.
Ndio.
Alafu unakwenda kwenye treni.
Naam, huyo ni Beni. Bado kuna ujenzi wa daraja zuri la kama Ulaya. Likoje? Twende tukasikie.
Sasa wengi wanataka kujua kinachojengwa hapa kwenye hili daraja kuna nini? Maanake ukiangalia kuna nguzo mbili, upande wa kushoto kuna nguzo mbili na upande wa kulia pia kuna nguzo mbili.
Yes. Na nguzo mbili.
Alafu juu ya hizo nguzo kuna nondo zimekwenda juu kabisa kama ambavyo unashuhudia, kuna nondo zimekwenda juu.
Juu kabisa.
Sasa wanataka kujenga kitu gani kwenye daraja hili hili lenye urefu wa kilomita 2.5?
Mimi nafikiri engineer atoe maelezo zaidi.
Tuna engineer, au sio?
Ndio.
Engineer Chananja tunaye hapa.
Naam, naam.
Engineer, kazi kwako, hebu tuambie nini kinachojengwa hapa kwenye daraja hili?
Kwenye daraja hili litajengwa daraja ambalo ni special. Madaraja kama tushazoea kuyaona Ulaya, kwa wale wenzetu ambao washabarikiwa kwenda Ulaya.
Bana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Naomba uirudie tena hiyo. Madaraja kama haya tumezoea kuyaona
Ulaya, kwa wale washabarikiwa kwenda Ulaya nadhani wanaweza kutusimulia vizuri. Lakini kwa wenzangu na mimi vile vile tumefanikiwa kuona kupitia ma TV. Siku hizi kuna TV tunaona Ulaya maisha yanaendaje. Kwa hiyo Tanzania yetu itakuwa ni Tanzania kama ya Ulaya. Kwa hiyo ni Tanzania mpya. Kwa hiyo daraja hili litakapokamilika litaweza kufanya jiji letu la Dar es Salaam liweze kuvutia na kupendeza kama upo Ulaya. Unakuwa una haja tena kwenda Ulaya uweze kuona vitu kama hivyo.
Kitaalamu daraja hili wanalihitaji, Aziza, au sio?
Yeah.
Kitaalamu watuambie engineer, daraja hili kitaalamu wanalihitaji kwamba ni daraja hilo moja, ila wana design kutoka mita kadhaa ama urefu fulani, wanahitaji ni aina gani ya daraja hili?
Kitaalamu hili daraja tunaliita cable stayed bridge, ambalo ni daraja special kwa ajili ya spani ambazo ni kubwa. Kwa mfano kwenye daraja letu hapa spani moja kutoka kwenye nguzo moja kwenda nguzo nyingine, kwa sababu ya barabara yetu ya Nyerere ni mita 70. Kwa hiyo kwa mita hii 70 tumeamua kutengeneza daraja ambalo ni special, ambalo ni cable stayed bridge. Ndio.
Aha, maana yake ukiniambia hivyo ni kama daraja ile la Kigamboni. Unakumbuka, unafahamu au wewe ulijua daraja la Kigamboni?
Tulienda, tulipata kujionea daraja ya Kigamboni.
La Kigamboni. Kwa ile ndio aina ya cable bridge.
Ewa, daraja kama Kigamboni ni mfano mzuri wa cable stayed bridge. Kwa hiyo hata hili litakuwa na muonekano kama wa Kigamboni.
Kwa kipande hiki cha mita ngapi? 70 naona kama au 60.
Ni kipande cha mita 70 kutoka nguzo moja hadi nguzo nyingine.
Kwa utakuwa na daraja la waya hapo.
Daraja la waya.
Mtazamaji, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kweli, unashuhudia mengi. Tukitoka hapa sasa, tunatoka hapa tunaelekea juu ya daraja kwenda kuangalia kazi nyingine. Tunaambiwa kwamba pale wanatengeneza namna ambavyo maji yatakuwa yakichujwa ama yasiende moja kwa moja kwenye zege wakitumia waterproof. Ni namna gani hiyo? Basi Aziza, tutafahamu mengi juu ya daraja.
Yani kweli waendelee kutizama, tunaenda huko, tunapandisha juu ya.
Tunapandisha juu ya daraja. Twende basi. Engineer, tuongoze bwana.
Karibu. Karibu.
Ndugu mtazamaji, bado tutaendelea kuwa na Beni Mwanantala tukielekea katika daraja juu kabisa pale tukaone nini kinaendelea. Nataka uone vitu kwa usahihi na uelewe.
Hadi sasa tulipofikia ujenzi wa daraja letu ni kama 83% toka tulipoanza ujenzi wetu mwaka jana. Kazi inakwenda vizuri na kazi nyingi za sasa zilizobaki ni kazi za juu kama tulipo hapa. Hapa tulipo ndio daraja letu litakapokuwa ndo slab yake ya mwisho. Kama tunavyoona site hapa tulipo, kazi inayoendelea sasa ni kazi inayoitwa kitaalamu ni waterproofing. Waterproofing maana yake ni nini? Kwamba tunaweka material ambayo kwa mfano kama mvua itanyesha yatazuia maji yasiweze kupita kwenye zege yetu hii ya daraja. Kwa hiyo ni material ambayo ni special, yametengenezwa kwa lami. Kama tunavyojua kitaalamu, lami hairuhusu maji kupita. Kwa hiyo ni material ambayo yanawekwa juu ya daraja letu, yakishawekwa pote itafuata kokoto, baada ya kokoto mataruma, na baada ya mataruma itakaa reli yetu ya standard gauge. Ndio kazi inayoendelea mpaka sasa. Tunafanya yote haya mambo ya waterproofing ili kuzuia maji yasiweze kupenya kwenye zege letu. Kwa hiyo maji yote ambayo yatakusanyika juu ya daraja letu Yataelekezwa kuja kwenye hii drainage system yetu. Kwa hiyo maji yote yatakuja hapa na hapa yatapelekwa chini. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi yetu ya waterproofing, bomba hili litakatwa. Likishakatwa na maji yote hii yataweza kupita kupitia bomba hili.
Ni mimi Fadhili Mtavangu na nilikuwa na hao.
Mimi naitwa Beni Mwanantala, nilikuwa na
Aziza Mtemagungile.
Usito.
Subscribe Jenafa TV na Reli TV, kisha like video hii na tuambie maoni na mtazamo wako kuhusu reli ya kisasa Tanzania.